Mbele zako kama kukualika katika nyumba hii na katika mioyo yetu, ya kwamba tunaanza ibada yetu ya siku hii ya leo. Mungu kapate kuanza pamoja nasi. Tunajua ni kwingi watu hawakutani kama vile tumekutana, lakini katika nchi hii yetu ya Kenya, Bwana, neema hii umetumwagia na tunaweza kuingia katika nyumba yako nasi kukujulisha mahitaji yetu na matamanio yetu. Kwa hivyo Mungu, tunaliinua na tunalitukuza jina lako, maana jina lako linastahili. Asante Bwana, ni kwa sababu ya matendo yako ya ajabu. Asante Mungu wetu kwa sababu ya mambo ambayo umetutendea. Tunakushukuru, tunakuinua Bwana, ni kwa sababu wewe ni mwema. Umetupeleka safari mbalimbali tofauti na wengine Bwana, umetupeleka tumerudi, na hata katika ulinzi wiki mzima Bwana umelinda maisha na hata mioyo yetu. Tunakushukuru Jehova, ni kwa sababu hakuna mwingine afananaye nawe. Kwa hivyo asubuhi hii ya leo umetutwika majukumu na ya kuingia katika nyumba yako ili ya kwamba tukujulishe hoja ya mioyo yetu. Baba wa milele, tuko mbele zako ili uweze kututumikia, uweze kutushughulikia. Pekua mioyo yetu uone ni jinsi gani Bwana tunakupenda na tunakutumaini. Bwana, kila mmoja atakayepata nafasi ya kuingia katika milango hii, Mungu wangu na Baba yangu, ninamkabidhi mikononi mwako ili ya kwamba umshughulikie katika mahitaji yake. Kama ni uponyaji Bwana, wewe ni daktari wa madaktari, unatibu Bwana, maana umetibu sisi hata mioyo yetu na hata miili yetu. Wewe ni chakula ambao kinahitajika katika miili yetu na hata katika roho zetu. Kwa hivyo Mungu, tunajua ya kwamba mezani pako Bwana unatutumikia. Kwa hivyo twanyenyekea mbele zako, tunakuinua Baba yetu, tunakutukuza Mungu wetu, tunakushukuru Baba wa utukufu kwa sababu ya wema na fadhili zako. Asante ni kwa wale wote ambao watakaye shughulika na madhabahu yako Bwana, wakikutumikia. Ninawakabidhi mikononi mwako, maana ni neema yako Bwana umewakirimia ili waweze kuhudumu katika madhabahu yako. Nasi ambao tutakapokuwa tukiongozwa Bwana, twanyenyekea mbele zako tukisema utubariki. Kinyume na mapenzi yako Bwana, msalabani twakanyaga hila zote za yule mwovu katika jina la Yesu. Ananyemelea watu wako kwa magonjwa na kwa kutojifahamu. Bwana, haya yote Bwana tunayakemea ili watu wako wajifahamu na wajue wao ni nani katika nyumba yako na hata mbele zako. Ninamkabidhi kiongozi wa ibada hii mikononi mwako Mungu, ya kwamba umjalie neema na fadhili, atuongoze kulingana na mapenzi yako. Baba yetu mbariki, ili naye anapotuongoza Bwana tupate kubarikiwa. Atakayenena neno lako Bwana, endelea kumtayarisha, kwa sababu ni chombo chako, na wewe umtumikie vile Bwana utakavyoona inastahili, nasi tupate kubarikiwa na kuinuliwa. Mfalme wa amani, twaomba mwanzo mwema na hata mwisho mwema, na maajabu yako tayatarajia, nasi Mungu tutabarikiwa kwa ajili ya utukufu wako. Tunajiachilia mikononi mwako watoto wetu, familia zetu, wake zetu, baba zetu, tunawakabidhi mikononi mwako, tukijua ya kwamba haya yote Bwana utatushughulikia, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Naomba ya kwamba na viongozi wetu wa Praise and Worship watuongoze. Nataka tugawanye ibada hii yao mara mbili. Kuna sehemu ya praise na kuna sehemu ya worship. Naomba nipatie nafasi ya worship only. For the time being, we get two worship songs. And then washe watu ile wa kujiombea, we sit down and we shall get an opportunity for the praise. So two songs, we are ushering people for prayers, and then sit down, we come for praise, that will be later.
Haleluya. Ningewaomba tusimame tuweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ametupa nafasi kuwa uhai na ukatayarisha moyo wako kumwabudu kwa roho na kweli. Asante Mfalme wa wafalme kwa wakati huu Bwana. Tunakuhusisha Mfalme Jehova katika ibada yetu ya kuabudu Bwana. Kuwa pamoja nasi Mfalme tunapokuabudu Jehova, tunapoliita jina lako. Pokea sifa na utukufu, maana utajitukuza katika ibada hii. Kwa jina la Yesu Kristo.
Tusimame wapendwa, tukaweze kumwabudu. Tusimame wote. Hata kama wako walio wazuri duniani
Hawawezi linganishwa na wewe Bwana.
hata kama wako walio
Amen. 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 Soma nasi mimi Zaburi ya 20. Ukiwa katika hali hiyo, Zaburi ya 20 tusome pamoja. Tuanze kufikiri habari ya Mungu wake. Maandiko inasema Bwana akujibu siku ya dhiki. Nataka kama hiyo jambo inakupata we mwenyewe, naomba ukisikia unasema amina. Today we had a very special message. Asubuhi tulifundishwa habari ya tusilie, maana the Lord is very very much concerned, atapanguza machozi yetu na atatujibu. Ile wakati wa shida atatujibu. Sasa nataka tusome Zaburi hii. Bwana akujibu siku ya dhiki.
Amen.
Jina la Mungu ya Yakobo likuinue.
Amen.
Akupelekee msaada toka patakatifu pake.
Amen.
Na kukutegemeza toka Zayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako.
Amen. Amen.
Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote.
Amen. Amen.
Na tushangilie wokovu wako kwa jina la Mungu wetu, tuzitweke bendera zetu.
Amen. Amen.
Bwana akutimizie matakwa yako yote.
Amen.
Itubarikiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio neno la kufungua. Nataka tukae chini, viongozi wetu wa praise and worship. Naomba wamama wa ushindi muwe tayari. Next wafuata tunaendeleza haraka sana, then we can proceed the other things. Wamama victory, karibu. Thank you brother, thank you very much. May you be blessed.
Ũkĩona tũkĩte gũkũ mũthenya ũyũ nĩ tũkĩte gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene.
Nĩ mane munene.
Ũkĩona tũkĩte gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene. Ũkĩona tũkĩte gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene. Tũthiĩ na mbere hanini hanini mũthenya ũyũ nĩ mũnene.
Kuna ujumbe kwa watu wote wa ulimwengu kuhusu vipawa vile Yehova ametupa. Ni wengi wamechagua karama zake Mungu, wakijiinua ili wawe na sifa njema. Kipawa, kipawa ulichopewa na Mungu, ukitumie vyema wala usiringe nacho, ujue ni Mungu aliyekubariki nacho. Kitumie, kitumie katika kazi ya Bwana. Kipawa, kipawa ulichopewa na Mungu, ukitumie vyema wala usiringe nacho, ujue ni Mungu aliyekubariki nacho. Kitumie, kitumie katika kazi ya Bwana. Dada, karama yako ikiwa ni ya kuimba, uimbe kwa moyo wote ili Yesu atukuzwe. Ndugu, karama yako ikiwa ni kuhubiri, hubiri wenye dhambi waje kwake Bwana Yesu. Kipawa, kipawa ulichopewa na Mungu, ukitumie vyema wala usiringe nacho, ujue ni Mungu aliyekubariki nacho. Kitumie, kitumie katika kazi ya Bwana. Kipawa, kipawa ulichopewa na Mungu, ukitumie vyema wala usiringe nacho, ujue ukitumie vyema wala usiringe nacho, ujue ni Mungu aliyekubariki nacho. Kitumie, kitumie katika kazi ya Bwana. Kipawa, kipawa ulichopewa na Mungu, ukitumie vyema wala usiringe nacho, ujue ni Mungu aliyekubariki nacho. Kitumie, kitumie katika kazi ya Bwana. Kuwa na kipawa chema si tikiti ya mbinguni, wala kuimba vyema si tikiti ya mbinguni. Bwana twapigania karama hizi za Mungu. Kipawa kile chema ni kujuana na Mungu. Tujihadhari sana katika vipawa vyetu, tusiwe na kiburi, Mungu asitunyang'anye. Wengi wameanguka kwa ajili ya kiburi. Kipawa kile chema ni kujuana na Mungu. Kitumie katika kazi ya Bwana. Kipawa, kipawa ulichopewa na Mungu, ukitumie vyema wala usiringe nacho, ujue ni Mungu aliyekubariki nacho. Kitumie, kitumie katika kazi ya Bwana. Kipawa, kipawa ulichopewa na Mungu, Mungu kamtuma Anania akamuombea Sauli, naye akapata kuona, akajazwa Roho Mtakatifu. Mungu alitoa sauti, Sauli, mbona waniudhi? Sauli kauliza kwamba mbona wewe unani? Na Yesu akajibu kwamba mimi unayeniudhi. Mungu alitoa sauti, Sauli, mbona waniudhi? Sauli kauliza kwamba mbona wewe unani? Na Yesu akajibu kwamba mimi unayeniudhi. Unapolikanusha neno na kuidharau Biblia na kutenda yale maovu, ndugu wamtesa Bwana. Kumbuka pigo lako ndugu, litashinda lile la Sauli. Unapolikanusha neno na kuidharau Biblia na kutenda yale maovu, ndugu wamtesa Bwana. Kumbuka pigo lako ndugu, litashinda lile la Sauli. Mungu alitoa sauti, Sauli, mbona waniudhi? Sauli kauliza kwamba mbona wewe unani? Na Yesu akajibu kwamba mimi unayeniudhi. Mungu alitoa sauti, Sauli, mbona waniudhi? Sauli kauliza kwamba mbona wewe unani? Na Yesu akajibu kwamba mimi unayeniudhi. Mungu alitoa sauti, Sauli, mbona waniudhi? Sauli kauliza kwamba mbona wewe unani? Na Yesu akajibu kwamba mimi unayeniudhi.
Amen, amen. Haleluya. Naamini ya kwamba tuna wageni wametembelea sisi asubuhi ya leo. Wewe kama ni mgeni pale uko, nataka nikuone ukiwa ndani, ukiwa nje, nione mkono yako. Tuna mgeni ametembelea sisi kutoka nje, ndani iko mgeni. Asante. Nataka kualika mtu mmoja hapa atusalimie, sijamuona siku mingi, anaitwa Kanyage. I want to give you a minute and also nitaka ualike mtu mwingine msalimie dakika moja, maana because I can see. Okay. Thank you. Nataka kusema hivi, nataka matangazo.
Bwana asifiwe kanisa. Leo ni tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 2021. Matangazo ni kama yafuatavyo. Matangazo haya yanatoka katika ofisi ya askofu. Janga la korona. Janga hili linabaki vita kwetu, bado tunayotarajia kuishinda. Tuendelee kuzingatia maagizo ya Wizara ya Afya. Kuwekwa wakfu kwa LCA ya Bumala, kuwekwa wakfu kwa kanisa na kuzimikwa kwa viongozi wa kanisa la Bumala huko Funyula kama ilivyotangazwa hapo awali, itafanyika Jumamosi ijayo tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu kuanzia saa 4 asubuhi. Tangazo la harusi. Harusi ya tangazo kati ya Bwana Joseph Kanyagia na dada Roda wa Moyo itakayofanyika katika kanisa la Full Gospel North Kinangop Engineer tarehe 11 Disemba mwaka huu. Yoyote mwenye maoni mbalimbali kuhusu hilo anaweza kutembelea ofisi kwetu kati ya tarehe ya tangazo hili na tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka huu. Kuwekwa wakfu watoto. Tutakuwa na ibada ya kuwekwa wakfu kwa watoto siku ya Jumapili ya tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka huu, ambayo ni Jumapili ijayo. Inatarajiwa kwamba wazazi wameandikisha watoto wao ofisini. Wale ambao hawajafanya hayo wafanye kabla Ijumaa ijayo ya tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka huu. Tangazo la kifo. Nduguye mkubwa wa Peter Kinyanjui ameenda kupumzika na Bwana. Mazishi itafanyika siku ya Jumanne tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka huu, Kiandege, Nyahururu. Endelea kuombea familia unapowafariji. Wageni wapya, wale wamekuwa wakihudhuria kanisa na hawajajitambua na kanisa kuwa washiriki rasmi na wangependa kufanya hivyo, wanaombwa kutembelea ofisi ya askofu siku za kazi ili kujitambulisha na kanisa. Mwaliko wa sherehe. Roda na Kanyagia. Wanaopenda kuhudhuria harusi kati ya Roda na Wamoyo na Joseph Kanyagia huko Kinangop wanajulishwa kumpa Ephantus Ngugi shilingi 2,000. Grace Wamboi na Cyrus Kariuki pamoja na wazazi wao Mr. and Mrs. James Mushemi na Mr. and Mrs. Evanson Kambugu wanawakaribisha kwa sherehe ya harusi yao tarehe 5 mwezi wa 12 katika kanisa la Crisco Busia kuanzia saa 4 asubuhi. Hiyo kadi ambayo tumesoma. Familia ya Mirengo inawakaribisha Full Gospel Town Church kwa sherehe ya kuhitimu ya mtoto wao Cynthia Nyambura tarehe 21 ambayo ni leo, opposite Busia Ebenezer Academy. Matangazo kutoka idara zingine. Wamama wote wa Tumaini wanajulishwa kuwa watamtembelea askofu wetu tarehe 26 kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 7 mchana. Shughuli hiyo itafanyika hapa kanisani. Wamama wa Tumaini wanaombwa kuwaona viongozi wa mashirika yao kabla ya tarehe 26 mwezi huu wa 11. Kwaya Ebeneza hukutana kila Jumanne kuanzia saa 8 hadi saa 10 jioni. Haleluya kwaya hukutana kila Jumamosi kuanzia saa 4 hadi saa 6 mchana. Kwaya ya Ushindi hukutana kila Ijumaa kuanzia saa 6 mchana hadi saa 8 mchana. Kikundi cha kusifu na kuabudu hukutana Jumamosi kuanzia saa 9 hadi saa 11:30. Vijana hukutana kila Jumamosi kwa usafi wa kanisa kuanzia saa 6:30. Pia wanakutana kila Jumapili kuanzia saa 8 mchana kwa ushirika wao. Mashirika yetu: Airstrip kwa Mama Blessing, karibuni kwa Mama Blessing, Township kwa Mama Gathua, Lukonyi kwa Mama Wangare, Weighbridge kwa Mama Ngunjiri na Intaroma wabaki baada ya ibada kwa hall. Madua ni kwa Mama Ndung'u. Mwisho wa matangazo na Mungu awabariki.
Amen. Tupigie tu makofi. Okay.
Hiyo pesa ambayo inapewa Ngugi Ephantus 2,000 ni tikiti ama transport.
Okay.
Naamini ya kwamba tumefanya vitu mingi, tumeworship, lakini we have not praised the Lord. So I have reserved these minutes for praising the Lord. Kwa hivyo naomba wale wanayetuongoza, nataka niwapatie dakika kama dakika 10. Hapa naona nimebakisha dakika 17 kulingana na hapa ni dakika 20. Nataka nimpe dakika 15. Dakika 5 nitaachia Bishop ndio afanye haya ingine, ndio pia atuongoze kutoka hapo. So 15 minutes are reserved for you. I want to be exact. Ukiangalia pale uona ni 5 tu, tumalize hiyo mambo.
Haleluya. Tusimame wapendwa, tukaweze kumsifu Mungu wetu. Anastahili sifa zetu, ametuumba ili tukaweze kumsifu katika jina la Yesu. Katika kumsifu Bwana tunapata ushindi, miujiza mingi inatendeka. Hebu tingiza, jitingize tu mwili wako namna hii. Mwili tunasema utingize tu mwili namna hii, usikie kana kwamba uko tayari kumsifu Mungu. Maana Mungu wetu ni mkuu, Mungu wetu anastahili sifa zote. Pigia Yesu makofi ya juu. Mchezee Bwana maadamu uko hai siku ya leo jamani. Makofi ya juu, twende juu, twende juu, twende juu. Anastahili sifa zote. Katikati ya miungu Dunia nchi, mbingu na nchi, za kusifu, jua na mwezi, za kutukuza ndege wa sifa zote kwako Bwana.
Amen, amen. Mwimbaji wa nyimbo akasema siku moja hivi, wanaume na wasimame na sifa zao zifanye nini? Zivume. Wanaume wasimame, sifa zao zivume, na wanawake wachike kusifu jina. Kwa hivyo wanaume kuna kitu inahitajika kwao, wasimame, na wakisimama sifa zitu kuwahusu ni kuwahusu vile wamesimama. Mungu si angenisaidia niweze kusimama, sifa zangu zisimame zikiwa sawasawa. That is the prayer. Wanaume inafaa tusimame, sifa zetu zivume. Wanawake na wachike kusifu jina lake, tusifu pamoja. Ndio tukasema hivi, wanaume watawacha mambo yao, wasifu jina lake Mungu pia, na wasimame sifa zao zivume, na wanawake watusaidie kusifu jina lake Bwana. It doesn't matter your cheo. Mamlaka yako haijalishi, hata yako haijalishi. Leo ndio kuna nia kurupe. Ukamkuta alikuwa akitafuta, nikamwambia no, hakatafuta tena. I come to praise the name of the Lord. Amno. Nafasi sifa zako zivume. Sifa zako zivume. Usima utangaze sifa zake Bwana. Wanawake watusaidie kusifu jina lake Bwana. Even tulisoma Zaburi ile 20. Tukasema mambo mengi hapo tunafuata. Soma pole pole. Haihitajiki kuzipiga vichwa chini na mambo. Yule mama Hega alikuwa akilia bila kujua hapo tu karibu kuna kisima. Macho tu ni kufungua. Aone kisima hiki. Iko mtoto anywe maji. Ambayo kusema ya kwamba tukiwa katika nyumba hii, it is a place of worship, it is a place of praising the Lord. Mashida zote hakuna kulia tena. Bishop. Naona uko na mgeni. Ukaniambia nisimamishe bado dakika yako mbili. Imekwisha dakika hii. Iko pale dakika hiyo mbili. Fanya ndio walike mgeni. Maana tunataka kufunga sana. Amen.
Jamani.
Katika jina la Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku mpya na njema sana. Nisema kuna wageni mashuhuri, nitaka tu ni watu wajuzi. Na kabla tujakaribisha mgeni rasmi wa kuhudhuria mchana wa leo, tumesema Jumapili ijayo tutakuwa na kudedicate watoto, na tumewalika wazazi wote. Mtoto kama na baba na mama wakuje, walete mtoto kanisani. Hiyo ni mzuri. Walete mtoto pamoja, sema mtoto tunataka Mungu amsaidie. Na tuko pamoja na kanisa linapoomba, na hii itakuwa mzuri sana. Na hivyo basi, kama mzee hafiki, mwambie nimemwalika rasmi Jumapili afike kwa ajili ya sherehe ya kuleta mtoto kwa dedication. Jambo la pili nitaka kueleza ni kuhusu wapendwa ambao wameamua jambo la muhimu. Tumetangaza watu wawili ambao wanakusudia au wananuia kufanya harusi wiki mbili zijazo. Mmoja yake ni Joseph Kirero Kanyagia, anaweza kuja hapa mbele. Joseph Kirero ni mtu amekuwa hapa miaka 6 sasa imepita, na amekuwa kijana na hata sasa bado ni kijana, na ameamua sasa wakati umefika kusimama hadharani na kusema imetosha kuwa kijana, na akatafuta mtu na Mungu akamuelekeza kwa mtu anaitwa Roda Wamuyu. Roda Wamuyu pia yuko hapa pamoja nasi, anaweza kusimama. Roda Wamuyu, kuja tu hapa, maana nataka mtoe hiyo pasia kwa mdogo kidogo watu waone nyuso zetu. Maana Roda amekuwa hapa karibu mwaka mzima au zaidi, mwaka mzima sasa, na Kanyagi amekuwa hapa mwaka 6 na kitu. Wameamua siku zijazo 14, wiki mbili tu hivi zijazo, wiki mbili au tatu, watakuwa mume na mke. Na kwa hivyo kama kuna mtu ana swali, sababu Kanyagi amekuwa hapa miaka 6, na mtu anaweza kusema huyu bwana usipatie bibi ya mume wangu, atuone kabla ya tarehe 5. Roda amekuwa hapa pia. Kama kuna mtu ana neno linaweza zuia Roda hiyo siku tumpeleke akapate mume, anaweza kutuambia katikati ya sasa na siku hiyo. Tuko pamoja. Na kwa hivyo wamesimama mchana kutangaza hiyo mawazo yao, nia yao bila uoga. Na hivyo nataka msikie sauti yao kwa kualika kwa hiyo siku. Oh Lord, yeah, read this verse to the many times of in Africa.
Bwana asifiwe kanisa. Majina ni Roda Wamoyo, nimeokoka na kupenda Yesu Kristo. Ninampenda kwa ajili ya kuniokoa na ninaendelea kufurahia wema wake na fadhili zake katika maisha yangu. Tamanio langu likiwa ni kuishi ndani mwake na kufuata neno lake. Ni kwa ajili ya fadhili zake Mungu, nina furaha kualika ninyi wazazi wangu, dada zangu na ndugu zangu kwa harusi ambayo itakuwa 11 December, tarehe 11 mwezi wa 12 huko Kinangop, kanisa la Engineer Full Gospel. Mmealikwa nyinyi nyote kuja tukashuhudie wema wa Mungu. Bwana awabariki.
Bwana asifiwe. Nipungie mkono tafadhali. Najua imepita muda kidogo kama sijakuwa mahali hapa, kwa sababu nilitoka mahali hapa mwezi wa 5, nikawa nimeenda upande wa Nairobi. Ninashukuru Mungu kwa sababu amenilinda, amenitunza, na ndani yangu niko na furaha ya wokovu.
Yeye amekuwa mwaminifu katika kila hatua ambayo nimeifanya. Ninasherehekea siku ya leo matendo ya Mungu. Mahali hapa pamekuwa ni nyumbani, ni mahali nilikaa kwa muda na Mungu wakati muda wa kutamani kutoka kiwango ambacho niko, akafungua macho yangu na nikawa nimeona Roda, na tukawa tumeomba na tumejadiliana, na kwa pamoja tukafanya uamuzi wa kusonga mbele kama jamii. Tunashukuru kwa sababu ya maombi yenu. Sasa tunawakaribisha ili mtembee pamoja nasi. Kuna wengi ambao nimeweza kuwafikia kwa simu zenu, lakini pia kuna wengi ambao sijaweza kuwafikia kuwapatia kuwakaribisha. Ninataka kuchukua nafasi hii niwakaribishe kwa ajili ya harusi na pia kwa ajili ya pre-wedding ambayo itakuwa inafanyika upande ule wa engineer tarehe 28 Jumapili ijayo. Kuambia tunahitaji maombi yenu, tunahitaji fedha zenu, tunahitaji maneno ya busara ambayo huwa tunakutana mara kwa mara, mnaweza kutuelekeza. Yote tunayahitaji ili kwa pamoja tutembee hii barabara na tutimize mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Mungu awabariki mnapojiandaa kutuombea na kutembea pamoja nasi mpaka tusherehekee ukuu wa Mungu maishani mwetu. Mungu awabariki.
Hao watu hawajafanya harusi hapa, lakini ni watu wana boma tatu kama matajiri, na ile boma sasa mbili ziko huko, sasa tukaruhusu wafanyie harusi huko. Na hivyo tunafurahia sana kwamba wamekwisha kutuongoza katika hiyo. Mbarikiwe. Okay, nataka kuchukua fursa hii pia kuwajulisha na kukaribisha kwetu mgeni wetu wa leo ambaye ni mpendwa wetu, baba wa kanisa letu la Injili Timilifu, na aliona vema kututembelea siku ya leo, kuwa pamoja nasi, kutujulia hali, kututia moyo. Huyu baba amekuwa karibu na sisi siku hizi. Unajua mtu akiwa mkubwa kama je, sasa amekuwa mkubwa. It's not easy to find mtu mkubwa mara nyingi haraka. Lakini sasa tukimwona hapa tunajua moyo wake uko kwetu kama watoto wake. Na hivyo basi tuna furaha kubwa sana kwamba amekuja kututembelea. Huyu bwana amekuwa karibu sana na sisi. Alikuja hapa mwisho lini? Wakati ulipokuwa na mchango wa kuchanga kwa ajili ya gari, na akaleta pesa. Lakini cha kushangaza ni ya kwamba hata baada ya kutoka alisema hiyo pesa nitoa haitosha. Aliendelea kuongeza. Sasa mimi nileta kidogo, nataka ifike 50,000. Na aliendelea akiongeza. Bado nilimwambia kwamba gari tumebeba na deni tutalipa polepole. Akasema nitataka kulipa. Kwa hivyo we are humbled. Tunasikia watu ambao wanaheshima sana ya kwamba hata kama hayuko hapa bado moyo wake uko hapa. Bwana Yesu asifiwe. So we are blessed, we are humbled, we are privileged to have with us the man of God. Wale ambao hawajakutana na yeye anaitwa Bishop, na hivi karibuni amepata cheo cha Doctor Julius Winjeje Induli. Bishop Winjeje ndiye naibu wa askofu mkuu wa kanisa la Full Gospel Churches of Kenya, Kenya mzima. Kwa hivyo tukiwa na yeye tunasikia uwepo wa serikali ya kanisa katika mazingira haya. So Baba Askofu, nataka kuchukua fursa hii kukukaribisha ili uweze kutunenea neno lake Bwana alasiri ya leo. So anaposimama, tungependa tusimame tuweze kumshukuru Mungu kwa ajili yake. Baba wetu na Mungu wetu, Wewe unaishi na kutawala siku zote milele na hata milele. Tunasikia watu ambao wamepata neema kubwa kusimama mbele zako mchana wa leo. Umetujalia kila mmoja wetu tulio katika hema hii ya kwamba tuje mbele zako, mfalme wa uzima, unene pamoja nasi. Na hivyo Bwana, tunasema pokea sifa na utukufu, wewe ambaye unatuwazia mema, ambaye unatupangia mipango mizuri ya baraka. Tunajua siku ya leo kama kulingana na mapenzi yako Bwana, umeandaa mkate mbele zetu, na kama alivyoambia Waisraeli kila siku wasiokote chakula cha siku mbili, tunaamini hata leo na mkate mpya uliookwa juu ya moto wa Roho Mtakatifu, ambaye unaenda kumtumia mtumishi wako anene pamoja nasi, ainue mioyo yetu mfalme, kama ulivyomuongoza. Hivyo twamkabidhi ulipo na neno lako pia twalikabidhi mikononi mwako. Bwana wa mabwana, unaponena mfalme, ukamtumia kwa hali ya juu sana, kwa utukufu wa jina lako na kwa ajili ya faida ya mioyo yetu. Pokea sifa Bwana wa mabwana, maana unastahili. Asante kwa kumpa neema hii, asante kwa kuendelea kumponya na kumtia nguvu. Tunaamini Mungu na mpango mzuri kwa ajili yake. Tukufu na heshima na adhama zote ni zako leo na hata milele, katika Kristo Yesu, wewe uliye Bwana na Mkombozi wetu.
Amen.
Amen. Tuweke mikono yetu pamoja tunapokaribisha mtumishi wa Mungu.
Mketi chini. Bwana asifiwe. Pokea salamu zangu katika jina la Yesu. Nasikia kunyenyekea sana kuwa mbele zenu siku ya leo. Pamoja nami nimetembea na mzee wa kanisa ambaye ananisaidia kuendesha gari pia, naitwa James Kitau. Ni mzee wetu wa kanisa la Mumias. Amenisaidia sana katika shughuli zote. Wakati nilikuwa mgonjwa, siwezi tembea, siwezi endesha gari, alikuwa karibu na mimi, na nimeamua ya kwamba tutatembea na yeye na nisaidie kwa safari zote, na naomba Mungu atusaidie. Amen. Bishop Dr. Joseph Mwangi na mama, asanteni kunipatia nafasi hii. Nasema kwamba Mungu awabariki. Pokeeni salamu za mke wangu. Asubuhi ya leo nilikuwa na ibada ya mapema na pia niliwaeleza nitakuja hapa, pia wakanipatia salamu. Pokeeni katika jina la Yesu. Nafasi hiyo ambayo Bishop amesema, watakatifu na viongozi wa kanisa la Full Gospel Churches of Kenya waliona ni vyema wanipatie nafasi ya pili, nimsaidie presiding bishop tukifanya kazi pamoja na yeye, na nasikia kunyenyekea sana kwa sababu ni kazi kubwa ambayo inahitaji kuzunguka na kukimbia sana. Bwana asifiwe. Na nilipopata nafasi hii niliona nikamuomba bishop nisome hapa. Kwa hivyo asanti. Basi nitaenda kwa neno la Mungu. Nimetayarisha ujumbe relationship, uhusiano. Kichwa ya ujumbe wangu ni uhusiano. Kwanza nataka kusema ya kwamba nilibarikiwa sana na Bishop aliposimama mbele yetu asubuhi akinena ya kwamba ingawaje tunaweza kuwa na chuta leo, lakini kesho iko. Kuna yule anayesikia maombi yetu, naye ni Mungu. Hakika nilikuwa kwa kilio hicho, Bishop akatembea siku moja, nikatamani kukaa na yeye, lakini nilitandikiwa kwa kiti, tukazungumza kama nimekaa, kwa sababu nimelala, na akaniombea na kushukuru kwa maombi. Sasa Mungu anaendelea kunisaidia. Bwana asifiwe. Katika neno la uhusiano ni neno ambalo ni neno la msingi katika maishani mwetu. Tukiangalia katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27, unaweza fungua Genesis chapter 1 verse 27. Inasema ya kwamba Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Bwana asifiwe. Katika hali hii tunapata neno la uhusiano ambalo Mungu alikuwa na uhusiano yeye na Mwana na Roho Mtakatifu, akamuumba mtu wawe na uhusiano. Na jambo hili ni jambo kubwa sana, kuwa na uhusiano na Mungu na pia kuwa na uhusiano na mwanadamu. Bila uhusiano ni kama bure. Unaweza kuwa na kila kitu, unaweza kuwa umewezeshwa, umesoma, una vitu vyote, lakini bila uhusiano huendi popote. Kwa hivyo ni neno la muhimu na ni neno la msingi. Naweza kusema ya kwamba wandugu, ili tufaulu, tuwe viongozi, tuwe si viongozi, tunahitaji uhusiano wa mmoja kwa mwingine, na pia uhusiano na Mungu wetu, pia na uhusiano na wengine ambao tunafanya nao kazi ili tupate kufaulu. Pia hata tukirudi nyuma mstari wa 26 utaona verse 26 anasema Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama, na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu na nchi. Mungu alitaka ile uhusiano alionao, aliumba mtu asalishe uhusiano, ili naye asalishe uhusiano na wanyama, wanyama wa majini, wa angani, na akampatia mamlaka. Kwa hivyo ndugu tata, ni jambo la msingi, ni jambo la kutamani, ni jambo ambalo si jambo ambalo la kawaida mtu kukosa uhusiano. Ukikosa uhusiano, wewe kuna kasoro, wewe si mtu wa kawaida. Lakini awe mke na mume wanahitaji uhusiano, si mambo ya kuoa tu, lazima tuendelee kusalisha uhusiano. Awe kiongozi anahitaji mtu wa chini ili waende pamoja, na hili ni jambo ambalo Mungu aliona ni vyema, kama vile walivyokuwa na uhusiano Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho, wakaona ni vyema watengeneze mwanadamu ili wawe na uhusiano, na uhusiano huo akausalisha hadi vyote vyenye vinatembea kwa miguu miwili, vinavyoenda kwa miguu minne, vinavyotembea vikienda kwa tumbo, na hata vile ambavyo viko majini viwe na uhusiano. Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu wa uhusiano. Tunahitaji kuwa na tabia kama ya Mungu ili tufikishe uhusiano wetu. Na hata ninaweza kusema ya kwamba uhusiano wangu na Bishop ndio umenifanya nikuje hapa, si kwa cheo, si kwa mchango, ni ule uhusiano. Na uhusiano huu tukiusalisha mtu kwa mtu, tunaweza kufika mbali, tunaweza kubebana, tunaweza tukafanya mengi kwa sababu ya uhusiano mwema. Pia tunaweza kufungua katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 5 mstari wa 6, wa 5 na 6. Baada ya Daudi kama mfalme kukusanya mali ili ajenge chumba la Mungu, na Mungu alikuwa amemwambia kwamba wewe utajenga, ni mwanao atakayejenga. Sulemani alipopata madaraka hakufanya kazi hiyo tu, alitaka uhusiano, akatafuta yule mfalme mwingine ambaye alikuwa anatawala Lebanon, Sidon.
Kwa sababu huko ni kulikuwa na miti mizuri ya mierezi na watu ambao wanajua kukata. Na hata ukisoma anasema ya kwamba nataka watu wako waandamane na watu wangu. Neno kuambatana ama kufuatana ni neno ambalo la kukaribiana, la uhusiano, kwa sababu wanajua wawasaidie hao kukata ili nyumba ijengwe kwa urahisi. Unaona hii uhusiano. Na wanahistoria na wataalamu wanasema ya kwamba hakuna mwenye alikuwa na mwenye hekima na maarifa kama Sulemani. Maarifa ya kumsaidia, utajiri wa kumsaidia, ufalme wa kumsaidia, ilikuwa achukue majukumu ya kuwa na uhusiano na wengine ili akamjengee Mungu hekalu. Sema amen. Ni jambo la muhimu ndugu, maishani, kazini, biashara, nyumbani, popote uendapo, tunahitaji uhusiano ili tufaulu. Bila uhusiano hatuendi popote. Tunaweza kuangalia pia mifano mingine katika Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa 2. Unaona ya kwamba wananena juu ya Yohana yule Yesu alimpenda. Hata wanasema ya kwamba yule aliyekaa kifuani mwake, huyu ndiye Yesu alipenda sana. Na najua ya kwamba uhusiano wake na Yesu ulikuwa mkubwa, ulipanuka sana. Hata ukiangalia katika mitume wote, Yohana aliishi miaka mingi. Ingawaje alipitia maneno, lakini uhusiano wake na Yesu ulikuwa mkubwa. Na hata wanasema ya kwamba unaweza ona kaburi lake hata sasa, ingawaje mahali unaweza kutafuta kwa muda mrefu, kwa sababu alizikwa katika mji wa Efeso, kwa kanisa la Efeso. Wanahistoria wanasema hivyo. Hii ni uhusiano. Uhusiano unaweza kutusaidia hata vifo vyetu. Sisemi mtu akufe leo, lakini hata mwisho wetu tunaweza maliza vizuri. Bwana asifiwe. Hata tukiwa tuko mwisho, Mungu anasababisha wale wanaoweza kutujali kwa sababu ya uhusiano. Katika uhusiano mwema hakuna kudhulumiwa. Katika uhusiano unatembea kifua mbele, unahesabu kila mmoja kuwa ndugu, unahesabu kila mmoja kuwa baba. Popote uendapo hautafuti kabila wala ndugu, bali wasimama kwa sababu ya uhusiano. Sema amen. Pia unaweza angalia pia mfano mzuri uhusiano na Mungu katika Genesis chapter 5 verse 21 to 24, tunapata huyu mzee Enoch alikuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Uhusiano wake na Mungu ulikuwa mzuri, wakatembea naye, wakaenda naye mpaka Mungu akamchukua. Mungu akamchukua mpaka wakati wa sasa bado ako mbele za Mungu. Uhusiano ni jambo la msingi maishani. Tunahitaji kuishi maisha ya uhusiano, hata uhusiano na maisha yako. Ndugu mpendwa, lazima ufanye uhusiano na maisha yako. Nataka kukuambia kwamba hakuna mtu mbaya kama mtu aliye na njaa. Mtu aliye na njaa hana uhusiano mzuri. Hata nikiuliza wenzangu wenye tuko hapa sasa ya kwamba ni nani aliyepanga kile anaenda kukula leo sasa ama chakula cha jioni. Ukiwa na uhusiano mzuri lazima upange, kwa sababu mtu aliye na njaa anakula chakula kichafu, anakula hata chakula kabla haijaiva kwa jiko, anaweza fanya chochote kwa sababu ya njaa. Lakini kama una uhusiano mzuri unapanga kila kitu. Sema amen. Huwezi kula mafuta.
Huwezi kula vitu ambavyo ni hovyo kuhusiana na maisha yako. Ukiangalia pia Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa kwanza kwenda 23, hatuwezi soma yoyote, lakini in summary, Yesu aliwapanga hawa 72 kwenda wawili wawili. Kwa nini waenda wawili wawili? Ni uhusiano, na hata yeye alikuwa na uhusiano. Hapo mwanzo ni kwamba Yesu ndio ataanzisha kanisa. Angeanzisha tu siku moja kwa sababu alikuwa Mungu, lakini alihitaji uhusiano wa mitume. Ni jambo la msingi. Na maneno matano ambayo naweza kukueleza ambayo ni ya muhimu katika niseme vitu vitano ambavyo ni vya muhimu sana katika uhusiano. Nataka kuambia kwamba maisha yako inategemea uhusiano. Neno la kwanza. Neno la pili, uhusiano si rahisi. Uhusiano ni gumu, lakini unahitaji kutia bidii ili uwe na uhusiano. Kwa sababu katika uhusiano kuna mashindano ya biashara, huyu ameweka duka hapa na huyu ameweka hapa duka, huyu anagusa sana, pengine huyu hugusi sana, mnakata uhusiano. Sasa unahitaji kumvumilia na wewe uzalishe njia ama mbinu zingine za kwenda ili uhusiano uendelee. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, uhusiano mzuri hujenga jamii, family. Uhusiano mzuri hujenga taifa. Uhusiano mzuri unajenga watu. Na pia uhusiano la nne, uhusiano mzuri huleta sifa kwa Mungu na utajiri katika wanadamu. La tano, uhusiano unaenda juu vertical na hadi horizontal. Ukienda juu unaelekea kwa Mungu, na ukienda horizontal unaenda kwa wanadamu. Una njia mbili zinazoenda. Huwezi kusema tu mimi nataka uhusiano, mtu afanye uhusiano na wewe hutoi uhusiano. Lazima muende hasara. Sema amen. Nina maneno ya msingi 10 ambayo nitanena kwa haraka kwa sababu ni somo kubwa sana. Na maneno 10 ya msingi katika uhusiano. Katika uhusiano, neno la kwanza, lazima tuwe na msamaha. Ukisoma katika Mathayo 18:21 hadi 22, Petro aliuliza kwamba tusameheane mara ngapi? Na mara nyingi tu. Ukisemea mwenzako usihesabu. Katika uhusiano kuna kukwazana ili tufaulu. Hata mimi juzi mke wangu alinikwasa, nilimpatia pesa enda fanya, yeye hakufanya. Lakini nilimsamehe, nikamuongeza zingine ili tuendelee, asininyime ugali. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunahitaji kusameheana. Jambo la pili katika la msingi ambalo tunataka tulinde ni upendo. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka 8, inanena juu ya upendo. Upendo hauchoki, upendo hujivuni, upendo hauna hasara, hauhesabu mabaya. Kwa hivyo lazima uwe na upendo na umpende kabisa ndugu ambaye unataka kuoa na kupungia
mkono nikisema Mungu akubariki. Lakini katika ndoa yenu upendo, sio upendo wa kwanza tu ambao mlichaguana, mnahitaji kupendana kabisa. Usihesabu maneno. Penda na upende mpaka mwisho wakati Yesu atakuja. Wenzangu, katika nyumbani kuna vikwazo hapa na pale, lakini lazima tupende. Neno la upendo lazima tulilinde, lisiondoke katika vinywa vyetu. Tuwe na upendo na uwe upendo halisi, kwa sababu ni kwa njia hii, hata kama unaweza kunena kwa lugha, hata kama unaweza kuwa na maarifa na hekima, hata kama unaweza kuwa na nguvu za aina gani, bila upendo hauwezi faulu. Inavunja uhusiano katika nchi kwa nchi. Lazima wawe na upendo na wawe wazalendo na wawe wa kusimama, kukosa kuhesabu maneno ya kwamba mimi nchi yangu ndio imepitiwa na magari nyingi, nifanye hivi. Hivyo ni vituko tu. Hata unaweza kuwa unatoa fungu kwa wingi, usihesabu, kwa sababu wewe ni mlinzi tu kwa vitu vyote ambavyo uko navyo, vyote ni vya Mungu. Sema amen. Katika mambo ambayo tunahitaji ya msingi ambayo tunahitaji kulinda, neno la tatu ni kuwa patience. Sijui kwa Kiswahili mvumilivu. Lazima uwe mvumilivu. Hata mimi siku hizi niliambia mke wangu anivumilie, kwa sababu sitembei vile nilikuwa natembea nikikimbia. Lazima nivumilie ili maisha iendelee. Bwana asifiwe. Mambo mengine haikuji haraka, tunahitaji kungoja. Lile la upendo nilikuwa nimesema mistari, lakini hadi la kuvumilia naweza kuangalia katika Mathayo 18 mstari wa 26. Inasema ya kwamba be patient with me. Nahitaji kuvumilia. Jambo la nne, tuwe ni neno hilo la kwamba understanding. Lazima tuelewe ya kwamba mambo haya tunahitaji kuwa na nafasi ya kuelewa. Lazima tuwe watu ambao tunaelewa haraka. Juzi nilinunua simu, alafu nikasema munisaidie, munifundishe vile simu hii wanafanya. Akaniambia hauna uhusiano na watoto, hakuna watoto nyumbani. Hata kama una watoto wenye wako karibu, hauna wajukuu, hawa watakusaidia, hawa wanaelewa haraka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata sisi kama wataalamu wa Yesu Kristo ambaye ametuacha dunia hii, tunahitaji kuelewa mambo, na hiyo Mungu atatusaidia. Na hata waimbaji tunahitaji kuelewa ya kwamba tunaenda na tunasonga pamoja na nyimbo zile mnaimba, tunahitaji kujua hata mahitaji ya watu ni nini tunapotoa nyimbo katika jina la Yesu. Sema amen. Unaweza kuangalia katika Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 na 17, ili tusiwe na magawanyiko, makundi makundi. Lazima tuelewe, tumjue we are serving the Lord. Hatutumikii mwanadamu. Lazima tuelewe tunatumikia nani, na kwa sababu tuko hapa ni nini, mwisho tutamaliza nini? Sema amen. Na tano, tunahitaji kukua, to grow katika neno la msingi, katika uhusiano. Mimi siwezi kubeba tu kama mtoto siku zote, miaka yote. Unahitaji kukua, unahitaji kuondoka. Sema amen. Katika uhusiano tunahitaji kukua. Maneno ya kubaki watoto tunaweza chosha watu, unaweza pewa mpaka lini? Unaweza angalia katika Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 11 hadi 12. Wakati nilikuwa mtoto mchanga nilifanya kama mtoto, lakini sasa lazima nifanye kama mtu mzima. Lazima tujifundishe. Mungu atusaidie sana. Katika La sita ni kwamba lazima tuwe na unity. Katika uhusiano lazima tuwe pamoja, tufanye pamoja ili uhusiano wetu uendelee. Huwezi kukaa huko nje na useme ya kwamba una uhusiano. Lazima tukuje katika umoja wetu. Unaweza angalia katika Zaburi 133 inayosema kuhusu ni kama mafuta mazuri yashukayo kutoka kwa kichwa ya Haruni na kuteremka kwa ndevu zake kwa mavazi yake. Bwana asifiwe. Ni jambo la msingi. Kanisa nzuri, watakatifu wazuri wakikaa pamoja ni wa Bwana na wanawake. La saba, tunahitaji katika maneno la uhusiano, lazima tuwe wakarimu, generous. Lazima tuwe wakarimu. Mmoja akitoa hatachoka, lazima hata na Mungu atatusaidia sana. Sema amen. Na hiyo itatubariki sana, hiyo itatupatia hata kuvuna, tutavuna kwa wingi. La nane ni kwamba lazima tuwe na humility, tuwe watu ambao tunaweza kuhesabu wengine kuwa bora hata kutushinda. Hata kama wewe unajua una uwezo mkubwa, hesabu yule mwingine ya kwamba na wewe uko bora. Hata mwingine kama amevaa nguo mpya ama nguo fulani, mwambie umevalia vizuri, atasema asante. Bwana asifiwe. Unaweza angalia katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3. Ni mzuri, ni jambo la muhimu. La tisa, tuwe na maombi. Maombi ni mawasiliano, ni communication na Mungu, na Mungu hujibu yote tunayotafuta katika relationship. Kuwa relationship na Mungu, ndugu yako, mama, watoto na watu wote. La mwisho, tuwe na shukrani, kushukuru Mungu kwa yale ambayo ametenda, kumsifu na kumbariki, tukisema asante Jehova, kwa sababu ni kusema nimepokea. Mungu awabariki.
Tumebarikiwa. Naweza kusikia makofi mazuri kuliko hapo. Uhusiano. Amen. Naona kila kitu ambacho tunahitaji kila mmoja wetu ni kuhusiana na mwingine, na kama hiyo hakuna, maisha hakuna. Nafikiri hiyo ndiyo somo ambalo linachukua mambo yote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali tutie bidii kuhusiana kila mmoja na mwingine, na tuhakikisha kwamba uhusiano huo haumaliziki. Kama kuna udhaifu, tuweze kusaidia kuondoa ile udhaifu na tuweze kuishi kama watu ambao wanaendelea kuhusiana. Ndio maandiko inasema katika Zaburi, ni kitabu cha Waibrania kwa mlango wa 12 na mistari ya 13, 14 inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Sio ni kuhusiana. Na mkitafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote na utakatifu ambayo mtu kama hatakuwa nao hawezi kumuona Mungu. Amen. Kwa hivyo amani na watu wote, kuanzia kwako nyumbani, kuja hapa kanisani, mahali unafanya kazi, you relate with people, that is the prerequisite of life. Kama kuna mahitaji makubwa sana katika maishani ni vile tutahusiana. Na kama unataka maisha yawe matamu, ni kujaribu kuhusiana vizuri na watu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unataka Uhusiano wako wewe mzuri, uhusiano mzuri. Kama unataka kupendwa, pendana. Amen. People will reciprocate. Watu watajibu upendo kwa upendo. Amen. Sitaki kuongeza mambo mengine. Si tumebarikiwa? Si kila mmoja atataka sasa kupenda, maana Mungu ametuumba tupendane, tushirikiane, ya tuweze kuwa watu wa moja, tuweze kuwa kwa umoja na tuweze kushinda mambo tukiwa kwa umoja. Na hivyo basi kanisa na jamii wakikosa kuwa na uhusiano, basi ni kama kwamba maisha haiwezi kuendelea. So nataka tusimame zote tuweze kumwomba Mungu. Tunapotamatisha ibada yetu ya leo, tushukuru Mungu kwa sababu uaminifu wake ni wa ajabu. Amen. Tumehusiana na Mungu. By the way, we are related with God through Christ. Na uhusiano huo wetu tuko nao na Mungu ndio unatufanya tujisikie kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Na unasikia mtu ambaye amebarikiwa sana kwamba umejua space, nafasi yako katika ufalme wa Mungu, ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Na unafurahi tu kwa sababu kwa kuwa na uhusiano huo umepata njia ya kumuita Mungu na kukubalika. Amen. Kwa uhusiano huo na Mungu, wewe binafsi unaweza kuomba Mungu na asema niiteni nami nitaitika, kwa sababu tuna uhusiano naye. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo basi ukiwa hapa, should you have any challenge or any problem, kuna jambo ambalo unasikia linakuwa mzito kwako, umekuja ndani ya nyumba ya Bwana, hapa una uhusiano na Mungu. You feel great in the presence of the Lord. Ujisikie mtu wa maana, mtu aliye na uwezo, mtu ambaye anakubalika na Mungu. Na kwa sababu amekubalika na Mungu, mtu ambaye pia na una jambo fulani linalokusumbua, kwa ishara ya mkono utasema ndio, kwa sababu mimi nimehusiana na Mungu na ninajua Mungu anasikia maombi. Asubuhi tulisema wewe jua ya kwamba Mungu anasikia kilio, na kwa sababu hiyo, kwa sababu unahusiana naye Mungu ana haraka kusikia kilio chako na kutimiza mahitaji yako. Kwa hivyo ninaongea na mtu ambaye anahusiana na Mungu na anasikia bado kuna changamoto maishani. Tuko hapa tumwambie umechoka, umeshushwa moyo, mwambie Yesu, kwa sababu yeye amehusiana na watu wengi na anajulikana sana, na hakuna uwezo mwingine ulio kama wake. Amen. Kwa hivyo ninazungumza na mtu ambaye anasema mimi ninataka tunapomaliza ibada hii Mungu aniguze, Mungu aweze kunisaidia. Ninashukuru kwamba ninahusiana na yeye katika matendo. Huwezi kusema tunahusiana na mtu na haufanyi kitu, hutoi kitu, usemi maneno mazuri na uhusu huyo mtu, then ndio uhusiano wenu unaweza kuonekana kama hauna ukweli. Kwa hivyo si kuhusiana na Mungu ni kujitoa sadaka kwake, ya kwamba tunataka tumtumikie Mungu ili tuweze kuendelea kuhusiana naye. Kuhusiana na wale watu wengine ni kuhakikisha kwamba tunafanya bidii kuwa na uhusiano na wao, na kama kuna jambo la kutuletea shida pamoja tunaliondoa na tunasameheana. So Mungu utaongea na Mungu, mwambie nisaidie katika eneo hili, patane na watu, nipatane na wewe, na niendelee kwa uhusiano unaostahili, ili maisha yangu yakasikie amani, ili nisikie upendo wa maisha, nisikie kwamba kesho ni mzuri kwangu, na matumaini yangu iko kwa hakika. You want to read us with a song kindly, that will cooperate with the
Nishike mkono Bwana,
Anishike mkono,
nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana,
ili nishike mkono,
nishike mkono Bwana, nishike mkono, mimi ni
Chako namwambia Bwana akupe neema ya kuhusiana kwanza pamoja naye na pia na wale watu wengine. Open your mouth and speak to the Lord. He can give you that kind of a relationship. Father, Lord, in Jesus' name, we want to thank you. Your will, dear Master, Lord, that we continue having a relationship that is both vertical and vertical. Wewe ndiye Mungu wetu, Father, in the name of the Lord Jesus Christ. We want to give you praise, we want to exalt your name, Father, for your goodness, for your kindness, for everlasting love, mercy, you blessing to us. You have chosen to be here, Father, in the name of Jesus. I exalt you, I wanna bless you, my Father, in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Inawezekana uko kwa mkutano huo na una haja ambayo ungetaka Bwana Mungu aweze kuingilia kati. Umeomba ni kweli, lakini unasikia bado unahitaji tuweze kuomba kwa pamoja, maana Mungu anaheshimu maombi ya ushirika. Mahali popote umesimama, kuinua mkono wako juu kwa ishara ya imani ya kwamba ndio, kwa sababu Mungu ninahusiana na wewe na unanipenda. Ingilia kati kwa changamoto ninayoipitia. Unaweza kuwa mgonjwa au una haja yoyote ile. Unaposimama mbele za Bwana, unaweza kuinua mkono wako kwa imani ya kwamba unaamini Mungu anaweza atatembelea wewe sasa, na anaona mambo ambayo uko nayo katika moyoni mwako. Zote tuweze kuwa kwa miguu yetu. Kama wewe si mgonjwa, you can be on your feet. We want to pray that God is going to give us a powerful relationship na ataingilia kati kila haja ya mioyoni tulionayo, changamoto zile zinazotukumba katika maisha yetu. Mungu ana uwezo na mamlaka. Hivyo basi tuko mbele zake kwa sababu zote za kufurahia na kuwa na ujasiri. Ana maandiko inasema kwa sababu tuna kuhani mkuu ambaye ameingia mahali patakatifu patakatifu mara moja tu kwa damu yake mwenyewe. Basi na tuwe na ujasiri tukaribie katika kiti chake cha rehema na tupate neema ile wakati wa mahitaji. Kwa hivyo any need that you have this afternoon, haja yote uliyo nayo jioni alasiri ya leo, nataka nikwambie Bwana anakuona, na kwa sababu unahusiana na yeye, wewe ni mtoto wa Mungu. I want you to believe with me that God is doing a miracle in your life this afternoon. Mungu anaenda kufanya ishara katika maisha yako. Usijali ni mambo gani yale, usijali ni mambo gani umepitia, but I'm telling you there is power in the name of the Lord. Na kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, cheer up, arise and believe in God. That chochote kile ambacho tunaomba, maana tumehusiana na Mungu na ametengeneza njia ya kwamba tuweze kuhusiana na yeye. He is going to come and intervene. Ataingilia cha Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Alasiri ya leo tumesimama mbele zako tukiwa na matumaini makubwa na imani ndani yako ya kwamba wewe ndiye tegemeo na kimbilio letu.
Amen. Amen.
Asante kwa sababu ulituumba kwa mfano wako mwenyewe ili kwamba tushirikiane pamoja nawe.
Ndiyo Bwana. Yes, Bwana.
Ukasema ya kwamba Bwana, tuweze kushirikiana pamoja nawe, tuweze kukuomba na wewe utasikia.
Amen.
Bwana wa mabwana, umefungua mlango kwa ajili yetu kwa sababu ya ushirika ambao umetengeneza katikati yetu kupitia kwa mwanao. Na hivyo alasiri ya leo Bwana, tuna matumaini makubwa ya kwamba wewe ndiye tegemeo na kimbilio letu.
Amen. Ndiyo Baba. Amen.
Umeleta kila nafsi iliyo hapa mchana wa leo ili unene pamoja nasi umuhimu wa kushirikiana sisi kwa sisi kama wandugu na wadada, pamoja na wewe Mungu wetu, ili tukuletee sifa, ili Bwana mabwana sisi nasi tubarikiwe, ili ufalme wako uweze kuwa na uthabiti katika maisha yetu.
Amen. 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 Amen.
Hivyo Bwana, tunasema ni asante kwa neno lako, maana neno lako ni hai na unalituma kwa makusudi iponye nafsi zetu.
Asante Bwana. Amen. Amen.
Amen.
Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umemtumia kunena neno lako.
Asante Bwana.
Baba Mungu, endelee kumtia nguvu na kumpa ufunuo zaidi, kwa sababu ilikupendeza kunena nasi neno hili ya kwamba tukiwa tuna uhusiano tutasameheana, tukiwa tuna uhusiano tutapenda mbalimbali.
Amen. Amen. Yes. Ndiyo Bwana. Amen. Ndiyo Bwana.
Na Bwana, tumewaambia kwa neno lako bila shaka ya kwamba unaenda kuingilia kati wale walio wagonjwa, unaingilia kati, unaenda kuwaponya mchana wa leo katika jina la Yesu.
Yes. Ndiyo. Yes, Father. Amen. Amen.
Tunaamini ulilosema neno lako ya kwamba wewe ndiye Bwana utuponyaye.
Ndiyo Bwana. Amen.
Hivyo Mfalme, tunaamini mchana wa leo ya kwamba hakuna jambo lolote usiloweza kulifanya.
Amen. Amen.
Dada huyu aliyeinua mkono, maana jicho lako linatazama, unajua haja aliyo nayo.
Oh Jesus. Ndiyo Bwana. Amen.
Bwana, unatazama changamoto anayoipitia.
Ndiyo Mungu.
Tuwatangaza katika jina la Yesu, oh, msaada wako unashuka katika maisha yake.
Amen. Amen.
Ndugu huyu aliyeinua mkono, Baba wa milele unamfahamu, haukosi kujua siri alizo nazo na changamoto alizo nazo maishani.
Oh Jesus. Amen. Amen. Amen.
Fungua milango iliyofungwa, tengeneza njia mahali hakuna njia, kwa utukufu wa jina lako.
Amen. Amen. Amen.
Asante Bwana wa mabwana, maana yasiyowezekana kwetu kwako yawezekana.
Asante. Yes. Amen.
Mahali tunaona giza, wewe waangaza nuru.
Yes. Ndiyo Bwana.
Mahali tunaona hawezekani, Mungu unatusaidia.
Yes, my God. Amen.
Utukufu na heshima ni zako.
Ndiyo Bwana.
Twasema ni asante.
Asante.
Wewe uliyetupenda na upendo wa ajabu, wewe ambaye unatushughulikia, gusa maisha ya kila mmoja, tengeneza njia mahali panaonekana hapana, katika jina la Yesu.
Asante. Asante. Ndiyo Bwana. Amen.
Wale wagonjwa tuwatangaza afya juu yao, wale wako nyumbani na wanatazama, tunatangaza afya juu yao, tunatangaza kwamba unakutana na mahitaji yao katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu wewe ndiye msaada wetu.
Amen. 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 Amen.
Tunasema ni asante, tujalie neema Mfalme.
Asante. Amen.
Tuna shukurani, tuna sadaka za kawaida, tuna sadaka za fungu la kumi, tuna sadaka ibaya Bwana umetujalia.
Yes. Ndiyo Bwana.
Twakiri ya kwamba hatuna chetu sisi wenyewe, maana tulicho nacho ni wewe umetupea.
Ndiyo Bwana. Amen.
Kwa hivyo Bwana wa mabwana, tunakuabudu
Amen.
kwamba Bwana wa mabwana zote zikurudie, maana wewe ndiye tegemeo na kimbilio na nguvu zetu.
Amen.
Tunasema ni asante, ukatubariki mfalme wa uzima.
Asante. Amen.
Tafakari sadaka zetu, na zaidi ya yote ututafakari sisi wenyewe, maana ulisema ulitafakari sadaka ya Abili, na kwa sababu ulimtafakari hata yeye.
Amen. Amen. Ndiyo. Amen.
Bwana, utukubali pamoja na sadaka zetu na utubariki zote mfalme.
Amen. Amen.
Bariki jamii zetu, watoto wetu, wake zetu, waume zetu, shughuli zetu za biashara.
Amen.
Bwana wa mabwana, tunapoondoka wiki hii mpya, wale walikuwa na changamoto wiki ambayo inapita, tunatangaza baraka spesheli kwa ajili ya kazi yao, baraka spesheli kwa wale ambao Bwana wa mabwana wanaendelea kukutumikia wiki hii kwa utukufu wa jina lako.
Amen. Amen.
Tunasema ni asante, asante mfalme wa uzima.
Amen.
Wale walioongoza ibada katika mikutano mbalimbali tunawakabidhi mikononi mwako.
Ndiyo Mungu. Amen.
Wale ambao Bwana umewatumia kutuongoza sifa na kuabudu, wale ambao wamefanya kazi ya asha mchana wa leo na katika sehemu mbalimbali katika nyumba yako, Baba wa uzima, ukawakumbuke kila aliyehudumu katika njia moja au ile nyingine.
Ndiyo. Amen. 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 Ndiyo.
Bwana, neema yako iweze kuwa juu yako, wasikose chochote.
Amen. Ndiyo Baba.
Wale ambao waliamka mapema kabla ya kila mmoja wetu kwa ajili ya kushughulika na kazi yako, wakumbuke na wabariki.
Ndiyo. Amen.
Nasema ni asante wewe utupendaye na upendo wa ajabu, wewe umetuwazia mawazo mazuri.
Amen.
Lihimidiwe jina lako, maana wewe ndiye msaada na nguvu zetu.
Amen. Amen.
Nchi yetu ya Kenya ni mikononi mwako, viongozi wetu wa taifa ni mikononi mwako, viongozi wetu wa kanisa ni mikononi mwako.
Amen. Amen. Amen.
Tunasema ni asante Mfalme, sababu ya jinsi unaendelea kutuinua siku kwa siku, na hivyo Bwana tuwakabidhi mikononi mwako.
Asante. Amen. Amen.
Hekima inayopatikana kwako, achilia kwa viongozi wa kitaifa, achilia kwa viongozi wa kanisa.
Amen. Ndiyo Bwana. Amen.
Baba, ukawabariki kwa baraka spesheli, maana wewe ndio umetupatia vipawa hivyo katika nyakati hizi waweze kutuongoza na kutuelekeza katika njia ya uzima.
Amen. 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 Amen.
Utukufu wote na heshima na adhama ni zako leo na hata milele, kwa sababu yeye ndiye Bwana.
Amen. Amen.
Katika Kristo Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Mungu awabariki.
Tigawari mwana wako wena.
Hapana, it's true, it's what you are saying. Tiga wale mwena wakwa. Si nimesema hapo ni ukweli. Tena nimekataa ile dada. I said that is true. Nataka kama dada akiendelea kuimba wimbo hiyo, tuweze pia kutayarisha sadaka zetu.
Tumemaliza ibada leo saa 7 kamili. It is very good. Asante kwa Bishop na mgeni, maana you are cautious of time. Tuweke matoleo yetu pamoja, dada akiendelea kuimba wimbo hiyo, in Jesus name, tupate wiki ya baraka ya ufanisi mahali yote utaenda, ubarikiwe maradufu. May God bless you all.